Lakini vile vile nimesoma vitabu vyako Vuta Nikuvute, Kuli na huyu aliyeko sasa Mtoto wa Mama, na utamu wake nimeonja sana, ama nimeshiba kabisa, maanake sikuonja tu, nimeshiba vile vile. Lakini Bwana Issa Shivji, Profesa vile vile Issa Shivji nimekuwa nikimuona kwenye mtandao na wengine tumeonana hapa, ndio mwanzo wa kujuana. Wale ambao sikuwataja, inawezekana tukijuana leo, siku ya pili nitaweza kuwataja kama ipasavyo kutaja. Basi tu mimi naitwa Ali Hilali. Ukiniita Ali Hilali tayari imetosha kuwa anwani ya utambulisho wangu. Na natokea kisiwa kimoja ukivuka bahari mbili cha Pemba, ndiko kwenye makazi yangu na ndiko nilipozaliwa. Mji huu nimeishi kwa sababu katika hatua za masomo yangu nilipofika kidato cha nilipofika kuchukua shahada ya kwanza nilikuja nikasoma hapa IFM. Angalia sasa mambo yanavyokwenda. Nimetoka hadi form kidato cha 4 nasoma Kiswahili kama ni sehemu ya masomo yangu. Kidato cha 6 nasoma Kiswahili kama sehemu ya masomo yangu. Lakini nilipoingia kwenye kuchukua masomo ya chuo, nilichukua ni upepo ulinichukua upande mwingine, nikaogelea katika bahari ya fedha. Kwa hiyo nilikuwa nasoma IFM kozi moja inayoitwa Social Protection, hifadhi ya jamii, miaka mitatu. Kwa mwaka 2010 hadi 2013 nikahitimu masomo yangu pale kwa shahada ya kwanza. Lakini wakati nasoma tangu niko kidato cha 5 cha 6 nilikuwa naandika mwenyewe tu kwa kalamu na karatasi. Lakini nilipofika chuoni nasomea mambo ya fedha, lakini siku moja nagusia kwa ufupi historia yangu ya uandishi, pengine inaweza ikawa ni chachu kwa wengine vile vile kuona kwamba pamoja na kuwa ni mwanasayansi anaweza akawa mwanafasihi au mwanafedha au mtu wa fedha, lakini anaweza kuwa mwanafasihi na akaitendea kazi fasihi kwa kadiri ya pale Mungu anapomwezesha. Kwa hiyo niko chuoni pale, siku moja nilikuwa nasoma hadithi ambayo nilikuta mtandaoni Facebook. Ile hadithi ilinivuta kwa kuwa nilianza kuandika na nilikuwa naandika mashairi mafupi mafupi mwenyewe tangu nyumbani mapema sana. Basi nikavutika na ile hadithi, na ile hadithi ilinifanya nivute simu ndogo tu. Ilikuwa kwa wakati ule ni simu 2700 Nokia, ni ndogo nyembamba sana. Na mimi nikasema kwani siwezi kuandika kama hivi, baada ya kuvutwa na ile hadithi. Kwa hiyo nikachukua, zilikuja fikra, nikawa naandika, nasimama kwanza nafikiri, naandika, baadaye nikaposti kwenye Facebook. Nikaangalia watu wanaitikiaje kwanza. Zile comments zikaninyanyua, nimeandika kitu alafu watu wameacha muda wanasoma. Ile ilinivuta. Na baada ya muda nikawa naandika itaendelea, naandika itaendelea. Kwa ile hadithi yangu ilikuwa nakwenda naandika itaendelea. Ile siku niloahidi kuendelea hadithi ndio siku nakaa asubuhi nafikiri niandike nini leo. Nikawa naandika, lakini baadaye 2013 nimemaliza chuo, nimeshaandika hadithi tatu riwaya. Naandika, baadaye nakuja kwa kitako, narekebisha, naongeza, napunguza. 2013 nimerudi nyumbani, nikakutana na Profesa Saidi Ahmed, bwana wa Asali Chungu, samahani, vuta nikuvute ni kasi, Utengano na vitabu vingine. Kwa hiyo nilipokutana naye nilikwenda nyumbani kwake. Kwa bahati, kwa kuwa nimepata watu wananifuatilia kwenye mtandao, nikaona sasa mbona huu uandishi umeingia katika damu yangu. Nikaenda kwa Profesa Saidi nyumbani kwake, amestaafu Ujerumani, amekuja kule nyumbani kwake, nikafuata na yeye akanipokea vizuri na kunielekeza. Nafupisha kidogo. Akaweza kuniongoza mawili matatu baada ya kunisikiliza kile kilio changu, na yeye akaniambia lete kazi yako. Nilikuwa na flash nikampa, nilikuwa ni kazi inayoita Wimbi la Utata. Bado haijachapishwa kazi hii. Bado naiandika hadi leo. Naandika, napangua, naandika. Profesa alikaa nayo kama miezi 8. Kwa sababu ni mtu wa kazi nyingi. Baada ya miezi 8 aliponiita kwake, akaniambia kazi yako nimepitia miezi 8.
Miezi 8. 8, sio miezi 8.
Miezi 8, asante Prof. Kwa hiyo miezi 8 baada ya kupitia kazi yangu akanirekebisha, akaniambia hapa fanya hivi, unaweza kuandika lakini Jitahidi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikachukua mawazo yake yale, bahati nzuri nikafuata na kuwafanyia kazi. Kwa hiyo mwaka 2016 nilishiriki Mabati Cornell. Niliingia 2016. 2016 nikafika hadi kwenye shortlist. Pale nikawa ndo mwisho wangu nimegonga, nikatolewa. 2017 nilijua udhaifu wangu ulikuwa wapi, nikarekebisha. 2017 nashukuru riwaya yangu ya Mmeza Fupa, kweli fupa nikaweza kulibebenya na kulimeza pia, na nashukuru nikapata fursa ya kuchukua tuzo dola 5,000 ile na kupata safari ya Nairobi, pia mwaliko wa Marekani, wapi Ujerumani, na bwana Dotto nashukuru yupo hapa, yeye kwa upande wa ushairi, mimi nilikuwa kwa upande wa riwaya. Kwa hiyo zaidi nimetoa historia hiyo fupi kuonesha kwamba unaweza ukawa na mwelekeo fulani, lakini kuna mivutano ya kimaisha, lakini mivutano pia ya makutano yako wewe na watu wengine na makutano yako na hali nyingine. Ile migongano ya hali na watu mbalimbali tofauti inaweza ikasababisha wewe ukafanya jambo ambalo pengine hukulitarajia. Lakini kwa sasa uandishi umo katika damu yangu. Nilichapisha riwaya nini mashairi ambayo katika mkusanyiko na watu mbalimbali vijana. Alitukusanya kiongozi wetu mmoja akatuambia kwamba ni kiongozi katika mambo ya uandishi, Mohamed Ghassan, Mohamed Khalif Ghassan, ambaye ni mwandishi Deutsche Welle. Alituambia kwamba mnaweza kukusanya vijana, tukaandika, mimi nikahariri kazi yenu, tukafanya mkusanyiko wa mashairi. Ipo na unaitwa Diwani ya Kurasa Mpya. Mule mna mchango wa mashairi yangu, kuna mchango wa mashairi ya vijana wengine mbalimbali ambao zaidi kilichotukutanisha ni mtandao wa kijamii. Kwa hiyo yote hizi ni hali ambazo zinamfanya mtu anaweza kufanya kitu, na baadaye uandishi licha kuwa sikuondoka nao kwamba ni kipaumbele changu, lakini baadaye nilibadilika moja kwa moja kwamba nikaona sasa uandishi naweza kuandika na kufanya jambo likaeleweka ama likawa zuri kwa ajili ya jamii yangu. Maanake jamii siku zote tunajua ndiyo inamfanya mwandishi kuandika, anaweza akutana na haya na yale. Kwa hiyo Mmeza Fupa sio riwaya yangu ya kwanza. Mmeza Fupa ni riwaya yangu ya nne, lakini ni riwaya yangu ya pili kuchapishwa, na hii imechapishwa na Mkuki na Nyota, ambao ndio Mabati Cornell wanawapa Mkuki na Nyota au East African Publishers kuchapisha kazi za riwaya zile ambazo ama ushairi ambazo zimeshinda. Kwa nashukuru wamechapisha kazi yangu hii, na riwaya hii zaidi imeangalia maisha yetu kwa ujumla ya Tanzania. Nimeandika katika ratiba kwamba nitazungumzia ufasihi ndani ya fasihi, lakini hii bahari naweza nikatanguliza mguu kidogo, lakini tukaweza kuiogelea sote kwa pamoja katika mjadala huu na ule, kwa sababu kuna sikio siku zote halizidi kichwa na jungu kuu haliishi ukoo. Wazee wapo, wataalamu wa lugha. Mimi sio mtaalamu wa lugha, mimi ni mwanafasihi kwa kiasi fulani, na wazee wangu ndio ambao wananiongoza katika kutazama vipengele mbalimbali na kazi mbalimbali ambazo wanaandika. Sasa vijana wengi tunaandika, lakini wapi ambapo sisi tunakwenda mchomo kidogo, au wapi ambapo sisi labda tunatoka nje ya njia kidogo, tukawa ile hadhi ya fasihi inakuwa mbali na upeo wa macho yetu, au mbali na jamii ambazo tunaziandikia zile kazi za fasihi. Labda niseme tu kwa uchache wangu wa elimu na umri wangu, mimi nina umri wa miaka 30, naingia karibuni miaka 30, lakini kwa uchache wangu basi nimeona kwamba tunaandika, lakini ile kazi kabisa halisi ya sanaa, kazi ya sanaa hii ya lugha ambayo ni fasihi, tunakuwa tunaipunguzia ule ufasihi wake, maana ile sanaa yake tunakuwa tunaipunguza katika kuipa vionjo vyake, kuipa hadhi yake na kuipa haki yake. Kwa hiyo unaweza ukatembea ukuta riwaya nyingi mbalimbali zimeandikwa na vijana na watu mbalimbali, hasa vijana, lakini unakuta Ndani ya riwaya zile unaweza usivutwe na uandishi ule, pengine kwa sababu kitu sanaa kimetoka nje ya ile kazi yenyewe. Kwa sababu tukiangalia fasihi kama fasihi, fasihi inaingia katika sanaa ya lugha kama umbo ambalo hufinyangwa na kusanifiwa ili iweze kumvuta msomaji na kumweka katika hali ya kuwa na hamu ya kuendelea kusoma kazi ile, ili lile lengo ama ile dhima ya kazi ya fasihi iweze kufika kwa walengwa. Kwa hiyo mimi zaidi kilio changu kikubwa, kwa sababu mimi niliyekuwa kitako nikaambiwa fanya hivi na vile, na wazee wetu wapo leo wanaweza kutuambia yale yale kwa ustadi zaidi ama kwa ufundi zaidi, kwamba ili tufikie kilele cha uandishi uliotukuka kama ambavyo wazee wetu kazi hiyo wameifanya na wanaendelea kuifanya, na naamini maprofesa hadi pale akili itakapochoka sijui au macho atakapofumba, nadhani ndio ukomo wa uandishi. Au Bwana Shafi ananiambia vipi uandishi wako wewe hadi lini? Maanake Profesa Saidi aliniambia hata kama macho yamepotea basi mimi bado nitakuwa naandika hadi pale akili itakapopotea. Sijui Bwana Shafi utaniambia vipi na Profesa Mbeya.
Mpaka siku ambayo mkono utashindwa kushika kalamu ukaandika.
Asante sana. Kwa hiyo hawa tayari wametabaha au wameogelea sana katika huo. Kwa hiyo ikiwa fasihi ni sanaa inayotumia lugha, basi haina budi ile lugha kuweza kupewa hadhi yake na kufinyangwa vile inapaswa kufinyangwa, ili tuweze kuipa haki yake ile sanaa yenyewe, kuweza kuikuza lugha na kuionekana na kuonekana lugha yetu kuwa ni tamu na adhimu, kuliko sisi wenyewe kuanza kuharibu lugha au kupendelea zaidi lugha nyingine kabla ya lugha yetu sisi. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo nilikusudia kupachokoza ili tuweze kupatazama kwa pamoja, vipi jamii hii ambayo ama kuna kizazi ambacho kinaandika kwa sasa, vipi kitafikia ile ule kuwa katika daraja nzuri kabisa ya uandishi na kuifanya fasihi isipoteze, isiwe chachu, yani isipoteze ile ladha yake ya kuwa sanaa iliyo bora na yenye kupendeza, ikawa kila siku hadi siku inafifia. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo napenda sana kupaangalia, na zaidi Profesa aliniambia siku moja, akaniambia unapoandika basi unapotanguliza zile hisia kabla ya pesa, unaweza ukafanya jambo zuri, kwa sababu waandishi wengi hasa vijana nyinyi mnaochipukia, akaniambia mnaangalia kwamba nikiwa mwandishi nitaandika, nitauza vitabu, nitapata pesa, lakini haiangalii jamii vipi itanufaika, haangalii nafasi yake yeye kama yeye pale alipo, vipi ataweza kuwafika wengine ambao wako mbali na hawezi kukutana nao kama hivi wakati mwingine, na wakaweza kufaidika watu zaidi na zaidi mbalimbali. Kwa hiyo akaniambia achana na kutazama kama kutazama kwa ajili ya maslahi zaidi binafsi, lakini tazama zaidi kuandika na kufanya sauti yako isikike mbali zaidi kwa kile ambacho wewe umekiona na umekiibua katika ile jamii yako. Kwa hiyo akasema vile vile kwa kuwa tu sanaa ni uzuri unaojitokeza katika umbo la sanifu, basi wajenzi wa sanaa ambao ni hawa wanafasihi hawana budi ama hatuna budi kuwa makini mno kuunda kazi zetu ili ibakie kumpa ladha mwandishi, ibakie kumpa hamu mwandishi, samahani, kuipa hamu hadhira ama wasomaji au wasikilizaji katika kuweza kufuatilia kile ambacho kimekusudiwa kulengwa na huyu alilenga shabaha makusudia mwandishi. Kwa hiyo kwa mfano tukiangalia wakati mwingine mtindo na miundo tofautiana kadiri ya mwandishi mwenyewe, upeo wake na vile ambavyo amekusudia kufikisha ule ujumbe wake. Kuna riwaya ambazo ziko moja kwa moja, lakini unaweza ukapenda kwa mpangilio wa visa na matukio na mpangilio wa lugha na uteuzi wa maneno na wahusika na mandhari na Vijenzi vyote ambavyo hujenga ile kazi nzima. Lakini wakati mwingine unaweza ukaingia katika umbo hili la fasihi, ukaingia katika kazi ambayo imejifunga sana. Nilikuta mjadala mmoja ambao ulikuwepo hapa Bwana Issa Shivji na hadhira yake katika kuangalia namna gani mwandishi anaweza akafungua kile ambacho alikikusudia. Akasema hapaswi mwandishi kuulizwa kakusudia nini. Ni mtazamo ambao aliuzungumza. Lakini zipo kazi ambazo nyingine lazima uzamie uweze kuangalia, na nyingine unaanza kugongwa kwenye lile jina la kitabu ukataka kujua kuna nini kilichomo. Jina lenyewe likawa lina utata. Kwa mfano, asali chungu. Hakuna asali ambayo ni chungu, lakini asali chungu. Kwa hiyo tayari ona asali chungu, asali tamu, umeanza kuumisha kichwa na kutaka kujua kile ambacho kimo katika ile kazi. Lakini nikizungumzia Mmeza Fupa kama kazi ambayo nimefanya kwa mkono wangu, Mmeza Fupa, unaweza ukajiuliza kwa nini si mfupa? Pengine mfupa, kwa nini fupa? Pia inaweza ikagonga kichwa, fupa. Lakini vipi fupa linamezeka na vipi mtu anameza fupa? Inaweza kitafsiri mbalimbali. Kwa hiyo ni uchochezi ama uchokozi wa kuanza kuvuta zile hisia za mtu kutaka kuiangalia kazi, na huenda ndani yake akapata faida kwa kule kuvutika kwake na kuamua kufanya kupitia ile kazi kama ambavyo imeandaliwa. Kwa hiyo mimi kwa upande huu wa fasihi nadhani tunaweza kuchochea zaidi kwenye kuulizana maswali na wazee maprofesa watakapochangia zaidi. Na ringa sana leo kwa sababu kule kwetu neno kuringa sijui kama litakuwa linatumika kama huku, maana kuringa na ringa kwa sababu niko mbele ya wazee wangu siku ya leo, niko mbele ya maprofesa. Kwa hiyo mimi naweza nikawa pembeni, alafu maprofesa wakaweza kuwa wazungumzaji wangu pale ambapo mimi nitakwazika ama nitakwazwa na maswali kitaaluma zaidi. Sasa basi mimi nionje kidogo baadhi ya vipengele ambavyo niliumwa na kichwa sana kuweza kufahamu Profesa Saidi mara ya kwanza kukutana naye amekusudia nini baada ya kusoma kazi yangu. Ile kazi ya Wimbi la Utata ambayo naiandika na mpango wa kuchapisha karibuni, alikuwa ananiambia profesa, ananiambia unapoandika jaribu kuchora. Kwanza nikaanza nachora kitu gani? Kwanza nilifikiria nachora labda umeandika sura ya kwanza alafu chini umeandika picha labda ya mtu ambaye kama mhusika vile umemchora mhusika, labda kama ulikuwa unamzungumza anakwenda shambani, anakwenda shamba, umemweka na jembe labda picha yake halisi. Lakini profesa akaniambia sivyo hivyo ulivyofahamu wewe. Kuchora nakusudia yule msomaji anaposoma, kama umempa mtu kikombe cha chai mhusika wako, basi yule msomaji kile kikombe anakiona kabisa kimekaa kimefungika kwenye kidole ama kimeshikiliwa vizuri na kidole au mkono. Kwa tayari anaona picha halisi ya kile ambacho nimekiandika. Akaniambia hiyo ndio picha nilikuwa namaanisha mimi nakusudia. Kwa hiyo labda pengine kazi zetu tukizifanya kwa ustadi, utulivu, hasa sisi chipukizi, tukawa kwa sababu wazee ndo wanaondoka, wengine wametangulia, wengine wanazeeka na hali kama hiyo. Kwa hiyo warithi wa kazi hizi ni sisi vijana, na naona sura nyingi za vijana, wengine zaidi yangu, wengine sidhani kama kuna mtu chini yangu, wengi naona ni elimu moja au wamenizidi vijana. Sasa hizi kazi naogopa wakiondoka wazee wetu tukawa tunaandika, lakini tukawa hatutimizi haki za zile kazi zetu, kwa sababu ya pupa letu vijana la kutaka tuandike na tuchapishe. Kila mtu anajisikia fahari na furaha kuona kazi yake imechapishwa, lakini unaweza ukaandika kazi miaka mingi na hujafikia bado kuichapisha, kwa sababu bado inakwenda kusomwa na watu wengi na unahitaji kuipitia vizuri zaidi na kuiandika kwa uweledi. Kwa hiyo kuharakisha uchapishaji inaweza kupunguza ule ufasihi wenyewe wa fasihi yenyewe kufanya nini? Kudumaa ama Kufifia ama kupotea. Lakini vile vile uhariri, hata wahariri nao wanaweza wakawa ni sehemu kubwa na muhimu wa kuhakikisha zile kazi zinabakia na ule ufasihi wake. Maana nikisema ufasihi na kusudia kubakia na ile haki yake ambayo yapaswa kutimizwa katika uandishi. Kwa hiyo wahariri nao watusaidie, wasiwe na wao, sidhani kama wapo wahariri hapa, lakini wengine wapo karibu pale, wanakaa karibu na wahariri vile vile. Wanaweza wakachukua kama ni jambo la msingi kwamba wasikimbilie kazi kuchapishwa kama tunavyokimbilia sisi waandishi kazi ichapishwe tu ili tuone tayari imetoka. Kwa hiyo nao wana sehemu kubwa ya kutunza ile thamani ya ile fasihi yetu, ile sanaa yetu ya lugha. Lakini vile vile pamoja na kuwa tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili waandishi, wahariri, wauzaji na ambao kila mmoja katika nafasi yake, na watu ama wadau wa elimu kwa ujumla, suala la kusomwa kazi ama kusomwa vitabu katika jamii zetu za sasa ni suala ambalo liko mashariki na magharibi na wale wahusika wenyewe walio wengi. Tofauti na sehemu nyingine unakuta kuna kama wenzetu ambao walizungumzwa hapa, wazungu. Ingawa niliambiwa kwamba wazungu, sisi tunaita wazungu tu, lakini kuna mwingine Swedish, German na sehemu mbalimbali, lakini nachukua kwa jina moja tu kufupisha kwamba wazungu wanatushinda katika suala zima la kusoma kwa upande wa watu ambao tunavuka mabara. Manake unakuta mtu yupo katika ndege, yupo katika sehemu, yuko sehemu katulia, lakini anasoma kitabu. Lakini vile vile hata wenzetu wa nchi jirani Kenya, Nairobi, kuna vitabu hata tukivitafuta basi inakuwa shida kuvipata. Pengine inawezekana haviwekwi kwa sababu wasomaji wanakuwa wachache. Sasa kidogo tu kwa fursa hii niliyopata nisome japo sehemu ndogo kwa ruhusa yenu, ili tuweze kuona Mmeza Fupa, na nyinyi mtuunge mkono vile vile, na mnatuunga mkono kwa njia mbalimbali, kununua, mnatuunga mkono vile vile kukosoa, kwa sababu bado mwandishi macho mengi anamtazama, lakini mwandishi vile vile kuna waandishi ambao wamemzidi kitaaluma na kuna waandishi ambao wamemzidi vile vile kwa umri. Kwa hiyo wanaweza wakachangia hata mawazo hata kwa njia yoyote ile kwamba kuna hiki na ile na ile, si kumdhalilisha mtu, kwa sababu moja ya kuongeza ule uweledi wa kuandika basi uandishi basi ni kukutana kwa waandishi mbalimbali. Inawezekana Bwana Shafi anaandika kwa mtindo huu, lakini Bwana nani Muhammad Suleiman ana mtindo wake mwingine, lakini kuna vitu Bwana Muhammad Suleiman angevigusia katika kazi yake ama angeviandika mtindo huu na kwa wakati huu ulivyo, basi tayari angekuwa kagusa mbali zaidi ambako alikuona mwanzoni. Kwa kukutana kwa waandishi na wadau mbalimbali wa lugha pia kunasaidia kukuza hata zile fikra za watu wale ama wale waandishi na kuweza kujenga kila siku, kujenga watu ambao wanaweza kaandika kitu ambacho ikawa kikavutia zaidi na kufikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Hii riwaya Mmeza Fupa, kuna mama humu anaitwa Bimsiri, ni bibi Bimsiri. Bimsiri ameonja karne mbili. Nagusia ukurasa wa 3 kidogo, tunapoona vijana ambao wanaitikia wito, kwa sababu vijana hawa walipokea wito kutoka mbali kabisa na kule wanakokaa. Na wito huu ulikuja na mjumbe ambaye alitumwa na Bimsiri. Bimsiri baada ya kuona tayari ameshagubia chumvi nyingi na yuko karibu na shimo la ukingo, ama yuko karibu na ukingo ule wa uhai, akaona sasa yale ninayajua mimi na yale ambayo nayafikiria mimi, nahitaji kubadilishana mawazo na damu changa. Kwa hiyo Bimsiri anamtoa Bitausi kwenda kutafuta mtu ambaye kwake yeye atamuona kwa umri wake unaweza ukamtafsiri kuwa ni mzalendo. Bimsiri, Bibi Tausi ni ametumwa na huyu mama, anapata shida kweli kweli, kila mtu anamtazama, akimtazama anamfelisha. Yuko mjini anahangaika, anazunguka huku na kule, anakata chochoro na miji mpaka imemkumba kadhia moja ama balaa moja, Ya kutafunwa na nyoka jioni wakati anarudi nyumbani bila mafanikio. Anayemsaidia ni Miftaha ambaye alikuwa anatoka kazini na kumkuta njiani anagaragara kwa kutafunwa baada ya kutafunwa na nyoka. Kwa anamsaidia wakati yuko hospitali na ile hali imekuwa tete ya uhai wake ama ya maisha yake, anaona yule aliyemleta hospitali Miftaha anaweza akawa mtu sahihi kutokana na ule ujumbe ambao ametumwa na Bimsiri. Kwa anamteua yule na kumpa ujumbe kwamba kuna bibi anahitaji, anamhitaji yeye yule aende kule kijijini mbali. Kwa hiyo hapa nimechukua hapa ili nionyeshe kidogo. Vijana watatu wameongozana, wameshiba ari kwenye nafsi zao, ari inawaongoza. Pumzi zilizojazana mapafuni mwao ziliwasukuma, zikatoka puani na kukutana hewani, zimoto zikapotea. Lakini kiukweli pumzi hazikupotea, ziligeuka sauti na kuwageukia, zikaongeza ari, zikawataka wende wasirudi nyuma, wende polepole huku wakihema. Mbele wanakuona ndani ya macho yao na ndani ya nafsi zao. Kuna wavuta kwa kani iliyokithiri, au tuseme kukani ya ziada, na wao hawakubaki nyuma, wanakufuata nako kuna wasubiri. Naam, kuna wasubiri. Hawa tayari hakutoka peke yake Miftaha, alimchukua mwanamke mmoja katika vijana, akamchukua na kijana mwingine wa kiume, wakawa wanasogea kule ambako kuna wito katika kijiji cha Maukio, mbali kidogo. Nguvu za mwendo wao zilitiririsha jasho linajaa maungoni mwao na kuziroesha nguo zao. Wamo safarini wanakwenda, wako juu ya baiskeli zao. Hapo sasa naondoka kidogo, nasogea mbele. Bimsiri nimevuka kidogo, niko kwa Bimsiri. Bimsiri ni kizee sana, tunamuona hapa. Hata nyinyi mkifungua macho yenu mtamuona Bimsiri amekaa hapa. Mto ukamshuhudia Bimsiri akisogea na bakuli lake la vyombo, maana Bimsiri nyumba yake iko mbele ya mto ama karibu na mto. Vyombo vichafu, bahasha ya nguo chafu, mfuko wa sabuni ya unga. Hapo alitulia na kufanya shughuli zake taratibu. Alipomaliza aliingia mwenyewe mtoni. Mzizimo wa maji ukaiamsha damu yake, ukazisimamisha wima fikra zake kama aliyelemwa. Bahati nzuri pale ninapotumia Kiswahili kinachoangalia ama kinatumika Zanzibar zaidi, basi nimeweka huku tarjumi yake mwisho kama kurasa zisizopungua 4 hivi, nimeandika neno maana kwa yale ambayo mbona huyu Kiswahili chake cha Kizanzibari Zanzibari. Wakati mwingine kama kulemwa, mama unaweza kujua kulemwa ni masuala ya kiganga zaidi, kwa ile kuchukua mashetani yani kwenye kichwa cha mtu ama kuyatoa huko alikotoka na kuja kukabidhiwa kichwa, kiti tunasema. Kwa hiyo halafu kwa hiyo anasema ukazisimamisha wima fikra zake kama aliyelemwa, halafu zikagusana na nyuzi za hisia, ngozi ikarowekwa na kuroana. Akahisi ule ukavu wa ngozi yake umezidi kukaza kama mti mkavu. Akajifananisha na dunia. Kwa aliyepata kuisoma hadithi ya Profesa Saidi Ahmed, anaujua ukavu wa dunia. Dunia mti mkavu. Humu kwenye maji alikaa kwa muda, labda alidhani ngozi itahuika upya, msinyao wa ngozi yake ungetoweka. Sio ile ya msiri alipokuwa msiri, ngozi nyororo, ilipotiwa maji ilinyorora, na ilipopata mchanganyiko wa mafuta ikameremeta na kuzidi kunyorora. Akaiona dunia ilivyoyabirua mambo. Dunia inasanifu mambo, inayapa maumbile tofauti, inabadilisha majina vitu. Isisahaulike kuwa dunia inaghariki na kugharikisha. Hakuna la kudumu. Amekuwa mzito wa kila jambo sasa, kunyanyua mguu, kugeuka, kuufungua mdomo wake. Amekuwa mzito, amekuwa mzito hata kustanji afanyapo haja zake. Afadhali amebakishiwa fahamu yake, amebaki na akili yake. Hii haijapotea. Anaweza kupambanua, anaweza kuugusa ulimwengu wake wa zamani akauweka kiganjani, ukajaa tele, akaukamata pia ulimwengu wa sasa, kisha akailinganisha milimwengu miwili hii. Lau angeliweza, angelizirudisha nyuma siku. Akili haikumwacha bure bure, ikamwambia, kisha Ikamsukuma nyuma na kumshangaa. Kuna maneno hapa katika fikra napita, eh? Zikirudi zitarudi na mambo yake, zitarudi na adha na ghasia zake siku, eh? Zikirudi hazirudi pweke, zitarudi na kila kitu chake, hata chembe za mchanga zitakukumbusha machungu pengine, lakini usisahau siku haziwezi kurudi. Labda hii ni ndoto ya mchana na uhai wa maji unakuvusha mbali kiakili. Namwacha Bimsiri hapo, namalizia kisehemu cha mwisho ambacho nimekusudia nigusie kwa ustahimilivu wenu. Naam, Bimsiri anasema, wanangu, wale watu wamefika tayari, vijana wale. Ukitaka zaidi utaona kwenye kitabu. Vijana wamefika, wamekaa kwa Bimsiri, wametulia. Bimsiri anasema, wanangu, nalitema fupa, nimelimeza zamani, limenikwama tangu tumbili wangali watu. Si wakati tena huwa kuliacha likausakili moyo wangu, imetosha. Huu sio wakati wa kuliacha likiubebenya mfupa wa kifua changu kikongwe. Nimelimeza fupa, hakuna anayejua isipokuwa marehemu Tausi, yule bibi yule alikufa, eh? Yeye pekee ndiye aliyekuwa wangu wa ndani, aliyajua yangu ya furaha na huzuni. Nina imani kuwa mmetoka kwenye udongo wenye rutuba, ingawa huenda umeathiriwa na maji taka yapitayo kwenye udongo huo, lakini sura zenu naziona japo kwenye macho dhaifu. Nazihesabu sura tatu hizi za matumaini, zimeoshwa kwa mwarobaini, zimeshikana na mwili uliokanzwa moto wa makaa ya miti yetu ya asili. Wote watatu waliyakodoa macho yao kwa maneno yaliyofungwa ndani ya hekima, wakathibitisha kuwa mvi zile hazikukaa bure kichwani kwa Bimsiri. Mvi zile ni ishara ya hekima na busara, wakayapambanua akilini. Umakini wa usikivu wao ukaelemea kwa Bimsiri. Mkononi mwa Miftaha mlikuwa na kipande cha ndizi, kipo katikati ya hewa, kinang'ong'wa na nzi waliokuwa wakistarehesha nafsi zao juu ya pukusa. Pukusa ni aina ya ndizi kwa Zanzibar, ndizi tamu hivi fupi fupi, alafu
Huku wanaita ndizi ya kisukari.
wanaita kisukari.
Kisukari.
Zimefanana kisukari round na kipusa.
Zinafanana lakini na kule pia kuna kisukari ambayo inatofautiana na pukusa. Kwa hiyo
Ni kile ile chenye majivu majivu.
kina kama kimkia mbele kama kitovu.
Yaani ile kisukari inakuwa na pembe pembe hivi, ile pukusa inakuwa kama ni round, lakini ukubwa ni nini vile vile, lakini tofauti yake ni hiyo tu, gamba zake zile.
Kwa hiyo pukusa ni hiyo ndizi. Ameshaila nusu yake, kimya kidogo kikapunga na upepo, ameshindwa kuimaliza. Akatanabahi kuwa nzi wameshughulishwa na kipande cha ndizi yake, akakibwakia kwa pupa na kukisagasaga kwa magego yake. Mkondo wa mate ukakiburuta tumboni. Malizia, eh?
Kuchora unachora
Mbona huandiki? Mbona huandiki? Mafunda alisema kwa ukali wa kulaumu. Mafunda ni katika wale wahusika watatu ambao wamekwenda kule. Oh, nitaandika. Miftaha akajibu bila kupoteza wakati. Alidhukuru kuwa amejisahau. Ingekuwaje kwa Bimsiri kuona vijana wa sasa wakileta usasa? Kuna usasa katika kuandika au kuna ukale? Kuna usasa au umilele? Tangu enzi na enzi yapo maandishi yameishi na kuzaa, yamejukuu pia maandishi. Ni nani asiyejua kuwa maandishi yapo pia hufa, hufanyiwa hila halikadhalika yafe na kupoteza na kupotea katika sura ya mashahidi. Asahi yake hupotezwa. Chakara chakara za mikoba zikasikika. Daftari dogo la kumbukumbu likatolewa mkobani. Miftaha akaweka kalamu yake vizuri kuandika kilichosemwa na Bimsiri, kila cha muhimu. Wanangu, ningewakatazaje kuitumia kalamu? Ningeanzaje hasa? Sijasoma, lakini natambua kuwa kalamu ina nguvu. Nguvu yake inasimama kwenye ushahidi mzito, inatosha kuwafedhehesha wenye ghera na ghilba zisizopimika. Pia natamani haya niyasemayo yabaki kwenye maandishi, nayo yatoe mchango katika kumbukumbu za maisha yale na haya. Andikeni, andikeni kila nikisemacho, mkiweza kufanya hivyo. Kwa nini msiweze? Na hii ndio asili yetu wanadamu. Sisi tuna asili moja na uhusiano wa moja kwa moja na kalamu, maana ndio msingi wa mambo. Hebu tazama vibwagizo: mwanadamu, kalamu, elimu, vyote ni muhimu kulisogeza gurudumu. Hapo uhuru wa Miftaha wa kuandika kitakacho kwenye mtiririko wa sauti ya Bimsiri ukaandama njia, ukaifuata hadi kule ilikoelekea. Akaandika kwa ari kila alichokisikia. Basi nasoma shairi moja kwa sababu kazi yangu nilitengeneza kwa mtindo huo na ya mashairi, baadhi ya mashairi nateua moja hapa kumalizia Ili nisiwachoshe na vile vile tunaweza kupata mchango wa mawazo ya wazee wetu. Kuna bwana anasema uwezo wa kuyabagua na kuyachambua yaliyokuwemo katika karne zote mbili alikuwa nao Bimsiri, eh? Nadhani bwana huyu ni mwandishi mwenyewe. Mazuri na mabaya, watu na makundi yao, watu na shughuli zao, watu na ubora wao na udhaifu wao. Kisha angeweza kutoa hukumu kwa mtazamo wake na namna alivyoona. Muda wote huo bado nchini changa. Shairi linakuja, jendo la tata la via. Ili shairi lina michanganyiko ya maneno kidogo. Jendo la tata la via lenendwa halisogei.